Kunijalia afya njema. Lakini jambo la pili ni kuwapongeza wale watu ambao imani yao kwangu ni kubwa zaidi na hawakukata tamaa hata kidogo. Wao ilikuwa ni positive kwa maana grupu zao haikuwa negative. Na niseme maneno machache, hawa watu ambao grupu yao ni negative hatutowapeleka kwenye second line. Tulijaribu kutafuta uwezo wa kutengeneza second line na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata mafanikio hayo. Nitarusha kipimo hichi. Tafiti hii nimetoka kuifunga mkoani Kigoma. Nilipita Nyakanazi nikakutana na dada mmoja ambaye nilimpa chupa moja. Nikapita Kahama nikakutana na mzungumzaji wangu mmoja nikamwachia dawa yeye na mkewe ambaye sijaomba majibu. Lakini nilipita Dodoma nikamwachia mtu mmoja, na Dar es Salaam nikampa mtu mmoja, na Singida naye nilimpa. Na dhamira hasa nilikuwa natafuta watu watatu muhimu. Mtu wa kwanza ilikuwa ni grupu B positive ambaye alitumia kirutubisho hakupata mafanikio tuliyokusudia kwa muda wa miezi mitatu. Kwanza nimpongeze kwa dhati kwa uvumilivu wake, lakini kwa kunikera kwake kila dakika kuniuliza Msigwa tunafanya nini, Msigwa vipi, Msigwa hivi, ni moja ya chachu iliyonifanya nifanikiwe dhamira hii, kwa sababu tulikuwa tumeamini kirutubisho kinatosha tu katika grupu zote. Kutokana na majibu tuliokuwa tunayapata, tunapata majibu tofauti. Unaweza ukawapa wagonjwa 10, wagonjwa 8 wote wakapata negative, wengine wakawa hawapati hiyo positive. Kwa hiyo nikawa kuna watu wawili ambao mmoja nafikiri alikuwa anafanya kazi sokoni pale Magomeni, walipima, nikaomba naomba waje kupima mbele yangu. Mumewe nafikiri alisita, sijui anaona kwa sababu anajulikana au vipi. Na bahati nzuri ofisi yetu hatukuandika jina lolote, kwa hiyo mtu anakuja kama anaingia nyumbani au ofisini, ili kuepusha zile dhana ya mtu kuona kama atajulikana au vipi. Kwa hiyo hawa ni watu ambao nilitarajia nao nipate majibu yao, lakini bahati mbaya nafikiri nafsi yao iliingia kidogo kigumizi, hawakupata jawabu. Na mwingine dadangu mmoja na mumewe Mbagala, niliwaambia mke akakubali kutumia dawa, lakini bahati mbaya sijawahi kumpa dawa hii, mtu ni mjamzito na yeye ni mjamzito, mumewe akasita kidogo, tukawa tumeachana naye. Kwa hiyo watu ambao walikuwa bado walikuwa ni watu takribani wanne, mmoja kwenye mpaka wa Bukoba wa Tanzania.